Shalom, shalom wana wa Mungu. Baada ya kutoa somo hili la Yesu ni Mungu na kushare kwenye mitandao ya jamii sehemu mbalimbali, kumekuwa na maswali mengi ambayo yalikuwa very critical na very challenging, na yamenifanya kufikiri kwamba watu kumbe wako interested na vitu hivi, lakini pia watu wanafahamu mambo mengi sana. Lakini nilipenda nipate nafasi ya kuweza kuelezea na kufafanua kwa kifupi tu kutokana na hizo maswali ambazo nimepokea kutoka sehemu tofauti tofauti, na wale ambao pia walikuwa na challenge hilo somo la kusema kwamba Yesu ni Mungu, wengine wakawa wanasema kwamba Yesu sio Mungu. Nilipenda ni kwa kutumia klipu hii niweze kuelezea kwa kifupi, na sitakuwa na maneno mengi sana, na nitapenda niweze kubase kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6. Unajua, ukisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu haukosei, haukosei kabisa, uko sahihi 100%. Na ukisema kwamba Yesu ni mwana wa Adam, mwanadamu, au ni mtoto wa Maria pia, ukisema Yesu ni mtoto wa Maria haukosei, kwa sababu alizaliwa kwa Maria na Yesu mama yake kweli ni Maria, Bikira Maria. Haukosei, uko sahihi kabisa. Na ukisema kwamba Yesu ni Kristo haukosei pia, uko sahihi kabisa. Lakini mtu anayemjua Yesu kama mtoto wa Maria peke yake, kuna kiwango cha ufunuo ambacho anakuwa limited katika kuhusiana na Yesu, sababu huyo mtu bado hajamjua Yesu kama Kristo. Na mtu anayemjua Yesu kama mwana wa Mungu peke yake, inawezekana pia akakosa kiwango fulani cha revelation ambacho kitamsaidia katika kuhusiana naye kutokana na kwamba ana uelewa finyu kuhusiana na Yesu. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa 6, pale tunapata title zote za Yesu. Title zote. Yesu pale amekuwa introduced kama anasema mwanzoni kwamba kwetu mtoto amezaliwa. Kuzaliwa kwa mtoto huyo tunayemzungumzia Yesu ndio pale Maria alivyomzaa. Afu akaja akasema kwamba tumepewa mtoto mwanaume, unto us a son has been given. Mtoto aliyezaliwa sio mtoto tuliyepewa. Title hiyo ni nyingine, ila ni mtu huyo huyo mmoja. Yesu alizaliwa kwa Maria, lakini alikuwa publicly announced, yani alitangazwa waziwazi mbele za watu kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Ndio pale tulivyopewa mtoto mwanaume na Yohana Mbatizaji kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa kuna title zingine pale mbele zimeendelea kusema kwamba na ufalme utakuwa mabegani mwake. Huyo ndio Kristo. Kristo maana yake ni mfalme. Kristo ni mfalme. Sasa kuna title zingine pale mbele zimeendelea pia katika Isaya mlango wa 9 mstari wa 6, anasema kwamba na jina lake litakuwa Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Jina la huyo Yesu aliyezaliwa kwa Maria, ambaye ndiye alikuwa mwana wa Mungu, ambaye ndio Kristo, jina lake jingine ni Mungu mwenye nguvu. Iko open. Kwa hatumzungumzii mtu mwingine, ni yeye mwenyewe ndio Mungu mwenye nguvu. Na pia akaja akasema yeye ndio Baba wa milele. Jina lake jingine Yesu ni Baba wa milele. Hilo ni title. Unaposema jina ni title, title yake nyingine yeye ni Baba wa milele. Sasa kwa kifupi tu nafikiri tunaweza tukacombine mawazo yetu yote na tukakubaliana. Na ni maombi yangu kwamba Mungu apate kukufunua uweze kuelewa kwamba huyo Yesu yeye mwenyewe ndio Baba wa milele, sio mtu mwingine. Yesu mwenyewe ndio Mungu, ni mwana wa Mungu, sawa, na yeye mwenyewe ni Kristo, na yeye mwenyewe ni Mungu. Nafikiri hilo andiko limeweza kusimplify na kucombine mawazo yetu yote. Kwa ukisema kwamba mwana wa Mungu haukosei, ukisema kwamba mwana wa Mungu haukosei, ila pia kuna revelation nyingine ya Yesu akijifunua kama Baba wa milele kwako. Ni tumaini langu ajifunue kama Baba wa milele kwako. Shalom.